Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
Natumai umeshinda vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Nixon Kusema. Wizara ya Afya imethibitisha visa vipya 121 vya maambukizi ya COVID-19 kati ya sampuli 3291. Watu 44 leo wameachiliwa katika hospitali tofauti tofauti baada ya kupona maambukizi ya korona. Naboth Mwambui ana taarifa hiyo kwa kina.
Huku macho na masikio ya Wakenya wengi wakielekeza bungeni kusikia bajeti iliyotolewa na Wizara ya Fedha na Bwana Ukur Yatani, maambukizi ya homa ya korona bado yanawakodolea macho licha ya wizara hiyo ya fedha kusoma bajeti ya kima cha trilioni 2.73 ya mwaka 2020 na mwaka 2021. Wizara ya Afya leo imethibitisha visa vingine 121 kati ya sampuli 3291 zilizochunguzwa chini ya saa 24 zilizopita. Kufikia sasa Kenya imechunguza sampuli 106,247, huku kati ya hizo sampuli watu 3215 walipatikana na maambukizi haya ya homa ya COVID-19. Nairobi bado inaongoza kwa maambukizi haya ya korona, huku leo ikiwa na visa 49, Busia ikifuatia na visa 39. Mombasa ambayo imekuwa ikikaribia Nairobi kwa jumla ya maambukizi ina visa 20, Kajiado na visa 5, Migori na visa 4, Kiambu na Kilifi na visa viwili viwili, Murang'a na Nyeri imefunga na visa kimoja kimoja. Habari mbaya ni kuwa watu watatu zaidi wamepoteza maisha na maambukizi haya ya korona, ikileta idadi ya vifo kufika watu 92. Wauguzi wetu wana haja ya kutabasamu, maana leo wameachilia watu 44 na kwenda makwao baada ya kupata afueni. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Nairobi, ni Naboth Mwambui.
Bajeti ya mwaka 2020 mwaka 2021 imeweza kusomwa hii leo na Waziri wa Fedha Ukur Yatani katika Bunge la Kitaifa. Bajeti hiyo ya shilingi trilioni 2.7 imeweza kupangiwa vilivyo. Emmanuel Owili na taarifa kamili.
Waziri wa Fedha Bwana Ukur Yatani hii leo ameweza kuwasilisha bajeti ya Kenya mwaka 2020-2021 katika Bunge la Taifa mchana huu wa leo. Bajeti hiyo ya shilingi trilioni 2.7 ambayo ina upungufu wa bilioni 38 ikilinganishwa na mwaka uliopita imeweza kusomwa na mipangilio ya matumizi ya fedha kuanzia tarehe 1 mwezi wa Julai. Hata hivyo, Bwana Yatani vile vile amethibitisha kwamba baadhi ya fedha itatumika hasa katika mipango ya kuipiga jeki uchumi wa nchi ya Kenya iliyopata tete baada ya gonjwa la korona kupiga hodi. Aidha, deni zilizoombwa na nchi ya Kenya bado zaweza kushughulikiwa baada ya waziri huyo kusema kwamba kulikuwa na ulemavu wa kiasi kidogo katika ulipaji deni baada ya janga la korona kubisha hodi. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Nairobi, jina langu ni Emmanuel Owili.
Afueni kwa wakulima wa ndizi kaunti ya Taita Taveta. Hii ni baada ya serikali ya kaunti ikishirikiana na Benki Kuu ya Ulimwengu kufadhili ujenzi wa kiwanda cha kuuza ndizi kinachoratibiwa kumalizika miezi miwili ijayo. Edmund Mwadime na taarifa hiyo kwa kina.
Mradi wa ujenzi wa kiwanda cha ndizi mjini Taveta umefikia asilimia 52. Haya ni kwa mujibu wa Waziri wa Kilimo, Ufugaji na Uvuvi kaunti ya Taita Taveta, Bwana Davis Mwangoma, aliyehoji kwamba mradi huo uliofadhiliwa na Benki Kuu ya Ulimwengu pamoja na serikali za kaunti umeratibiwa kufunguliwa rasmi chini ya miezi miwili ijayo. Akiongea hapo tarehe 2 mwezi huu mwaka 2020 walipozuru mradi huo katika harakati za kutathmini yanayoendelea, waziri huyo amesema kwamba takriban wakulima 5,000 kutoka Taveta wanazidi kupokea mafunzo ya ukulima, huku wizara yake ikipanga kusambaza miche zaidi ya 60,000 ya migomba kwa wakulima hao kama njia mojawapo ya kuzuia hasara inayokadiriwa na wakulima kutokana na ukosefu wa soko la ndizi mbivu. Kiwanda hicho kitalazimika kutengeneza bidhaa zitakazosaidia wakulima ikiwemo wale wa uzalishaji mdogo kufaidika moja kwa moja. Waziri wa Fedha na Mipango ya Kiuchumi kaunti hiyo Andrew Mlabwasi amesema kwamba wizara yake itahakikisha fedha za ufadhili zinatumika kwa malengo yaliyopo ili kuboresha maisha ya jamii.
Mlavasi ameongeza kwamba wizara yake kufikia sasa imeshirikiana kikamilifu na idara zinazotekeleza miradi inayofadhiliwa na Benki Kuu ya Ulimwengu, miongoni mwa ufadhili zingine, kuhakikisha sheria na masharti yaliyopo yanatekelezwa kikamilifu. Kauli za wawili hao zimewekwa uzani na waziri wa biashara, vyama vya ushirika, jinsia na utamaduni Gertrude Shue, huku akitoa changamoto kwa wakulima kaunti hiyo kujitosa na kilimo cha ndizi, ikizingatiwa kwamba kiwanda hicho iwapo kitafaidiwa na wananchi wa ukanda huu wa pwani, huenda soko lake likatekwa na raia wa taifa jirani ambao wamejitosa pakubwa katika ukulima wa ndizi. Wengine walioandamana na viongozi hao ni pamoja na maafisa wa kilimo wakiongozwa na afisa mkuu Boniface Mavula, maafisa wa wizara ya miundo misingi, ile ya fedha na wawakilishi wa kijamii. Nikiripotia 00 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, eneo bunge la Taveta, jina langu ni Edmond Modime.
Mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir akana madai ya kupata zabuni katika bandari ya Mombasa. Mwanahabari wetu Salmin Said alipata fursa ya kufika katika kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mbunge wa Mvita Abdisamad Sharif Nassir amekana madai ya baadhi ya watu kuwa amepata zabuni katika bandari ya Mombasa. Akizungumza na wanahabari afisini mwake, Abdisamad amekana madai hayo akisema kuwa amekuwa mstari wa mbele kupinga kubinafsishwa kwa bandari ya Mombasa na hata kupeleka mswada bungeni. Aidha, amesema madai hayo ni ya watu walio na nia ya kutafuta umaarufu na kumharibia jina kwa msingi ya kisiasa. Haya yanajiri huku serikali ikipania tena kurejelea tena suala la kusafirishwa kwa makasha kutoka bandari ya Mombasa hadi Naivasha kupitia reli ya kisasa ya SGR, suala ambalo baadhi ya viongozi wanalipinga kwa kuhofia kudorora kwa uchumi wa pwani. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, nite Salmin Said.
Na kufika hapo natia kikomo na kuhitimisha taarifa hizi. Shukrani zangu za dhati kwa wale wote waliofanikisha taarifa hizi, ila kumbuka na uweza kufuatilia taarifa hizi na nyingine nyingi kupitia ukurasa wetu wa Facebook na vilevile kupitia mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema, kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema.
Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM, Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM, Uketo Mwambao.